Naam, usipitwe na mahojiano hayo mwendo wa saa 3 kwenye taarifa utakazoletewa na mtangazaji mwenza Ken Mijungu. Familia za watu watatu waliotoweka kwa wakati mmoja maeneo tofauti mtaa wa Eastleigh baada ya kudaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana zinataka serikali kuharakisha uchunguzi kubaini waliko wapendwa wao. Abdi Hilo Alio aliyeripotiwa kutekwa nyara na watu watatu mtaa wa Eastleigh saa 7 mchana na hadi sasa Abdi pamoja na wengine wawili hawajulikani waliko. Mwanahabari wetu Ode Francis amerejea kutoka mtaa wa Eastleigh na kuandaa taarifa ifuatayo.
Umeona? Mpaka hata wanabeba.
Video hii ya CCTV ambayo imesambaa mitandaoni inamwonyesha mtu anayetekwa nyara na kuingizwa kwenye gari hili kisha gari linaondoka. Tumebaini sasa mtu huyo anajulikana kwa jina Abdi Hilo Alio mwenye umri wa miaka 42 na baba wa watoto 12. Tulipata picha hizi za CCTV zinaonyesha wazi magari matatu yaliyofika eneo hili. Mwendo wa saa 7 na dakika 32, gari hili aina ya Prado na jeupe ambalo tumebaini nambari ya usajili KCN 532G linaegeshwa hapa mita chache na eneo alikokamatwa Abdi.
Anza kutoka. Unaona?
Baada ya dakika 10, saa 7 na dakika 42 linaonekana likitoka. Mbele yake magari mengine mawili, moja aina ya Toyota Hilux jeusi na lingine jeupe pia. Wanaume watatu wanaonekana wakitoweka na Abdi. Tulikutana na mfanyikazi aliyeongea naye Abdi kabla ya kutoweka kwake.
Mzee alikuja hapa na bag kwa mgongo saa 12:30 na hakukuwa amepokea kitanda, alikuwa amekaa tu kwa kitanda ya mtu hapo ndani. Ikifika saa 7:30 watu wawili wamekuja wameingia. Vile wameingia, mmoja alivaa mask, mmoja alivaa macho nne. Ya mwisho wakaita wengine watatu. Dakika hiyo wamemwambia mzee, ingia ndani tuongee. Baadaye wakachukua mzee, wamepiga pingo, wamefunika hiyo pingo na kikoi ya mzee. Mzee alikuwa ametoka naye kwa bafu.
Inadaiwa Abdi amekuwa akija Eastleigh mara kwa mara na kutumia chumba hiki kwa muda sasa.
Mzee mi najua kwa ajili alikuwa anakujanga hapa analala, customer anakuja analala.
Kulingana na historia ya Eastleigh, kuna watu wengi wamekidnapiwa. Almost yesterday nimesikia kama watatu, moja hapa Street, 8 Street, wengine hapa sijui 11 Street, hapa ni 10 Street. On the same yesterday karibu watu watatu walibebwa hivyo hivyo.
Sasa familia wanaiomba serikali kuingilia kati.
Ako na majukumu mingi, so mtu akienda kwa hiyo njia, tuko na hofu sana, hatuwezi jua hata kama ako hai.
Hiyo kijana kama anakuwa na hiyo kijana kama anakuwa na dhambi, watuletee kwa mahakama, waweke kwa sheria, ndio tujue vitendo yake ama alitenda vipi, dhambi gani.
Visa vya watu kutoweka na kutopatikana vinazidi kushuhudiwa katika kaunti ya kaskazini mashariki mwa nchi, huku maswali yakizidi kuongezeka kuhusu ahadi ya serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha visa vya kutoweka kwa Wakenya na kutekwa nyara vimekomeshwa. Naam, Abdi Hilo aliweza kuingia kutoka Moyale na kuweza kutumia njia hii kuingia katika chumba cha kupata malezi ama malazi, ila aliweza kutoka katika chumba hiki akiwa na pingu na akaingizwa katika gari na kutoweka. Familia sasa inaomba serikali na asasi za serikali ama idara za serikali kuhakikisha kwamba wameweza kumpea ama kuwapatia mwana wao akiwa hai. Ode Francis, KTN News, Eastleigh, Nairobi.
Familia moja kutoka eneo la Shirumba, Ikolomani, kaunti ya Kakamega imesema